Samahani bwana, nimekusumbua, ila nilikuwa nina mazungumzo na wewe, nijue hapa mambo tunayawekaje. 'Cause kama unavyoona tumebakia mimi na wewe, umeona,
Ndio.
tupo wawili, wazazi washatutoka na kikubwa walichotuachia ni nyumba, sawa. Sasa katika kuishi kwangu nimekaa, nimepiga windo akili yangu, nimeona mimi sio mdogo tena, hapa nilipo ni mtu mzima, nafaa kujitafutia cha kwangu, si ndio? Licha ya hivyo, lazima sisi tuwe na biashara, tuwe na mtaji, idea ya kufanya kitu. Kidogo kakaangu, una shughuli unafanya kama hivyo, unapiga shughuli zako za udereva na nini, umeona. Lakini sasa mimi mwenyewe inabidi niwe na biashara ambayo hiyo biashara kama haitokuwa yangu basi iwe yetu sote, ili mradi na mimi mdogo wako niwe nimejiajiri, umeona. Nikakaa na ndugu zangu akina Kevo, kina Mwakabii, nikaongea nao pale kuhusu biashara gani nzuri mimi naweza nikafanya kama kijana ikapata nini kuleta faida na mtu ukaona kabisa unafanya kazi ya maana, si umenielewa?
Sahihi.
Hivyo basi nikaja na wazo hilo, nikaona kabisa sisi hapa tulipo. Na kingine bana, kabla tujafika huko, mimi nikupongeze blaza, we mpambanaji. Ujue we bila kukaza hapa wajomba wale wangechukua eneo, eh?
Sawa, lakini unajua mimi nimekaa na nakusikiliza, ila ufiki kwenye tamati, ufiki kwenye
Ah, yani kuhusu
kwa sababu swala la wajomba na nyumba lishapita miaka 3 hivi sasa.
kitambo.
Sasa ukinirudisha tena kwenye kuwaza na kukumbuka wajomba na nini, manake sasa unapoteza muda wa mimi kukusikiliza.
Mimi nilichokuwa nasema kwamba nimepiga windo akili yangu, nimeona hii nyumba tulioachiwa tunaweza tukafanya kama kitega uchumi kwetu.
Kivipi?
Mimi nimepata idea ya biashara. Kama unavyoona tumeachiwa hapa nyumba hii, chumba kimoja na hivi vingine, jumla ya nyumba ina vyumba kama 8.
Sawa.
Umeona, na ni nyumba kubwa ambao wazazi wenyewe waliijenga wakitegemea wataongeza familia kwa ukubwa zaidi. Kwa bahati mbaya tukapatikana sisi, umeona. Hivyo basi nikaona hii nyumba kubwa iliyokuwepo huku, umeona, hii tunaiongezea tu hapo rangi, tunaipiga rangi classic, inapendeza. Alafu hivi vyumba vitatu hivi vya huku hivi ndo tunaviweka, vinabaki hivi hivi, vinakuwa loko. Ambao idea yenyewe sisi tutakaa chumba, tutabaki kwenye chumba hiki, sawa, kama wamiliki. Hivi vyumba vingine vyote mpaka nyumba kubwa kule tuanzishe biashara ya vyumba vya wageni, unaelewa? Wanakuwa wanaingia wageni, namaanisha hiyo yenyewe anaitaga lodge au guest, watu wanakuja kulala, umeona, ambao sisi tunakaa hapa tunakuwa tunakusanya. Na nikapiga tena window akili yangu, nikaona hii tukiifanya tu nyumba ya wageni ya kawaida kawaida tunaweza tusipige hela za maana. Hapa vyumba hivi vitatu tunatafuta wadada watatu ambao classic, wale dada poa wenye kufanya biashara ya maana. Hapa wao wanakuwa loko. Afu kule nyumba kubwa tunakuwa tushapapiga rangi, tumepaweka sawa. Kwa kule tunaweka wale wadada poa wenye inye kubwa, yani wenye maumbo makubwa. Hasa kule ndo tunaita VIP. Kule ndo anaweza akaingia bosi yoyote kulala na mwanamke akatoka.
Ambako VIP si tunakuwa tunataji 10,000 hadi 5,000 tunaichaji. Ambako hawa kwa chura sasa utumbo vyumba vitatu hapa watu wakiwa wanatupa 5,000 3,000 si tunapokea. Umeona? Alafu wale wadada tunamalizana nao sisi wenyewe, ambao tunamwambia mtu kwa siku sisi hela yetu ni 3,000. Ila wewe utajua unamlizisha mtu vipi, unapata tip. Umeona? Na wale katika biashara yenye hela, wale wadada wanapiga hela. Asa mtu unamwambia aache kusimama baa nje, aje apate hapa chumba cha msingi. Na siku hizi mitandao na kuna magrupu ya WhatsApp.
Jose, Jose, Jose. Hivi unajua mtu akikupa dakika 5 4 anakusikiliza wewe, wewe unatakiwa pia ujiulize kwa nini huyu katulia, yeye anao mdomo kama mimi, anayo maarifa kama mimi, kwa nini ananisikiliza mimi aseme chochote? Hivi una akili timamu rafiki yangu?
Sasa kaka,
Hivi just imagine hii nyumba ingekuwa imejengwa ili ufanyike ushenzi wa namna hiyo, mimi na wewe tungekaa hapa kwa kujivunia kwamba wazazi wetu kweli Mungu kawachukua, lakini katuachia nyumba.
wazazi wamejenga
Unajua bora ungeniambia bwana hii nyumba tupangishe, tufanye kodi, ningekwambia hivi vyumba vinagawanyika, kila mtu achukue upande wake, tuweke makaratasi, basi tafuta wapangaji upangishe, wala sio shida. Tena unaniambia tuifanye guest, ukaruka kwenye guest, tutafute madada makahaba. Manake kama wale madada wale wanakuwa makahaba, sisi tunakuwa mibaba mikahaba, tuwaweke hapa. Manake sasa sisi tuwe tunakaa chumba hichi
kimoja,
hivi. Kila siku ninavyokupigiaga kelele nakwambia Jose, fanya, pambana, tafuta mke uishi naye, tafuta mtu basi, usingiziwe hata mtoto. Unavyofikiri mimi analenga nini? Kuondoa ubongozozo kama huo uliokuwa nao. Hicho unachokiongea chote hakuna hata pointi moja umeongea. Hebu wewe sasa tafuta fedha, kajenge nyumba yako wewe, alafu usiweke eneo lako la kuishi wewe, jiwekee chumba kimoja cha kuishi wewe.
si biashara hiyo blaza.
Kwengine kote tafuta madada poa wote Dar es Salaam mzima, waweke huko, kaa nao wewe, uza. Hii nyumba sisi tumeikuta na ukapuku wetu, nyumba ya ulisi. Yaani nyumba ya ulisi tena tuifanyie hivyo?
Kwa we hapo uone kama kuna idea.
Hapo hamna idea. Hapo hizo ni bange, lakini ni njaa iliyokukisiri kwamba unashindwa hata kutafuta kitu cha kukupa hata shilingi 100. Mimi cha kukwambia ni kitu hichi kimoja. Sawa? Eh? Katafute maisha, upate pesa, jenga loji, fanya maisha yako. Hapa endelea kupaona kama unavyopaona hivyo hivyo. Ungesema bwana kaka hivi leo ningekwambia kweli, kuliko kukaa ndugu, kuliko kukaa nini, chukua chumba hicho, tafuta mpangaji, pangisha hata miezi 6. Lakini unakuja unaniambia eti wewe tukae tu wewe.
Basi
Hebu tuheshimiane bwana.
apendi idea za hela huyo.